Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kufika hapa.
Na tutakapomaliza tutapiana huku. Sawa?
Mimi nakushukuru sana na nakupongeza kwa sababu unafanya kazi kama fire brigade hapo kwa hapo, na umetukubalia kuwa mgeni rasmi hapa leo katika shughuli hii muhimu sana. Nafikiri sote tunaelewa kwamba, na hasa kwa wastaafu, bila shaka mnamini ni miongoni mwao, kustaafu kwa kazi si kustaafu kwa kuendeleza maisha yako. Lakini kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba sheria za utumishi zinalazimisha mtu akifika miaka 60 aweze astaafu. Lakini nafikiri kuna msemo wa kizungu wanasema retired but not tired. Na kama unaonekana hapa sura zenu, kwa kweli mimi nashindwa kuamini kwamba mnafikia umri wa miaka 60. Nashukuru na nafikiri tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado mna afya nzuri sana na mna nguvu ya kufanya kazi zenu. Na nataka kukufahamisheni hasa wale ambao ndo wanastaafu. Bila shaka wengi mmeanza kipindi ambacho taasisi ikiitwa UUB, au sio? Leo tumepanda ngazi, tumebadilika, tumekuwa ni wakala wa barabara ambayo tuna dhamana kubwa sana katika nchi hii. Lakini pia ninyi wastaafu mwelewe kwamba mnabidi mpewe sifa kubwa na pongezi kwa kuwa katika kipindi chote cha utekelezaji na utendaji wenu wa kazi, zile barabara ambazo zilizojengwa na kuleta maendeleo ndani ya nchi ni nyinyi, ni nguvu zenu. Ndio maana leo tunakupeni heshima maalum na naamini kwamba viongozi wetu wanasikiliza haya ambayo tunaarifu. Tunajua kuna mabadiliko makubwa hivi sasa ndani ya nchi, hasa katika miundombinu, na mabadiliko hayo ni kwenye sehemu za barabara. Ujenzi wa barabara sasa hivi zimeshamiri, na kwa kweli ni sifa kubwa ya nchi, mpaka nchi watu wanaisifu nchi yetu. Nachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Kwa kweli ameleta maendeleo makubwa katika kipindi kifupi na hasa katika barabara. Mnaangalia sote sasa hivi bila barabara tunaelewa hakuna maendeleo, lakini sasa hivi unateleza. Kwa hivyo hata wale wenye magari madogo hawasikitiki. Zamani ukiwa na gari ndogo unasikitika, kweli nitaweza kufika Uroa au nitaweza kufika Matemwe, lakini sasa hivi unateleza, au sio? Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema kwamba mimi leo sitoi risala au hotuba, lakini nataka nitoe ushauri hasa kwa hawa ambao wanastaafu. Unajua kustaafu, wanasema wenzetu kwamba ni kutoka katika wadhifa uliopewa au dhamana uliopewa na kwenda kwenye dhamana au kazi nyingine. Kwa hivyo endeleeni kutumikia nchi na pia msisite, kama alivyosema hapa kaimu mkurugenzi kwamba ukikaa tu bila kufanya kazi hatimaye utakuwa unaumwa. Lakini pale kila utapokuwa unafanya kazi, unachapa kazi, ndio uzima wako. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa bodi nitaendelea kumshauri kaimu mkurugenzi na serikali na hasa wizara kwamba tupate kuwatumia tena hawa staff wetu. Kwa hivyo hili swala Tutapanga njia ambayo wastaafu wetu waweze kutumikia hasa wakala wa barabara, ama kwenye ushauri au katika utendaji wao wa kazi. Tunafahamu kwamba vijana wa leo ndio wastaafu watarajiwa, na wastaafu watarajiwa ndio tegemeo letu la nchi kuendelea. Kwa hivyo nyinyi sasa mna dhamana kubwa, pamoja na kuelewa vizazi wa familia, lakini pia kushauri na kusaidia wakala wa barabara. Kwa kusema haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa hivi nikukaribishe rasmi uzungumze na hadhara hii na baadaye kuwapongeza wastaafu wetu na kuwazawadia. Japo mimi ni mmoja wa wastaafu, sijui na mimi nitapewa zawadi, sijui. Lakini mimi nimepewa zawadi moja kubwa na Mwenyezi Mungu na kiongozi wa nchi, Rais ameniteua kuwa mwenyekiti wa bodi hii, na nachukua fursa hii kwamba nimefurahi sana kwa sababu siku nilipokuja saa 10 kuonana na watendaji ndio siku nilikuwa na furaha kubwa katika nyoyo yangu kwamba nimeona kwamba wafanyikazi hawa ni watu ambao wasikivu na tutaweza kuendeleza wakala wa barabara. Kwa kusema machache, nakushukuru sana kwa kunisikiliza.